Mkurugenzi wa Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tunaye Mheshimiwa Dr. Zakia Abubakari, mjumbe wa Tume. Tunaye Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufaa, Mheshimiwa Mwanaisha Mwariko, mjumbe. Mwenyekiti, nikukaribishe utufungulie mkutano wetu huu wa waandishi wa habari. Tunategemea kuwa na waandishi wa habari 250.
Makamu Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Jaji wa Rufaa Mstaafu Mbago Mbaru, mmejisajili nimeona, lakini kuhusu chai sijui kama kweli mmepata. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumbe mmepata. Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukusanyika mahali hapa siku hii ya leo tukiwa wazima wa afya njema. Kwa niaba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ninawakaribisha nyote katika mkutano huu muhimu. Nawashukuru na kuwapongeza kwa kuwa kualikwa ni jambo moja na kufika ni jambo jingine. Tume inathamini sana uwepo wenu kwa kuwa ni sehemu ya mafanikio ya kile tulichokusudia kuzungumza siku ya leo. Tume inatarajia kupata ushirikiano mkubwa zaidi kutoka kwenu kwa kuwafikishia wananchi taarifa sahihi na kwa wakati zinazohusu zoezi lililopo mbele yetu la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na kuwahamasisha wananchi wenye sifa ya kujiandikisha kuwa wapiga kura wajitokeze kwa wingi kwa tarehe ambazo tume imeziweka kwa kila kituo. Ndugu waandishi wa habari, natumia nafasi hii kuwashukuru kwa kuifanya tume kuwa karibu na wadau wa uchaguzi, kwa kuwa waandishi wa habari mmekuwa kiungo baina ya tume na wananchi. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba vyombo vya habari vikuu bado vinawafikia watu wengi na vina umuhimu mkubwa katika kuwahabarisha na kuelimisha wananchi. Ndugu waandishi wa habari, tume inaamini kuwa uwepo wa uwakilishi huu mpana wa waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari kwenye mkutano huu utasaidia katika kuongeza wigo wa kuwafikia wadau wa uchaguzi na wananchi kwa ujumla, hasa katika kipindi hiki cha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Utakaotumika katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mwaka 2024 na 25. Kwanza kabisa, katika zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linalotarajiwa kuanza hivi karibuni, kutakuwa na mifumo ya aina mbili. Mfumo wa kwanza ni mfumo mkuu na mfumo wa pili tunauita kama mfumo saidizi. Mfumo mkuu unatambulika kama Voters Registration System ambao umekuwa ukitumika katika mazoezi ya uboreshaji yote yaliyotangulia mwaka 2015 na mwaka 2020. Na mfumo wa Online Voters Registration System tume imeuanzisha kwa lengo la kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi kwa njia ya mtandao. Katika mada hii itakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni hii ambayo natoa maelezo kuhusiana na mifumo husika, lakini sehemu ya pili tutakwenda kuona kwa vitendo namna mifumo hii inavyofanya kazi. Wanaohama vituo au wale waliopoteza kadi au kadi zao kuharibika. Na fomu namba 5B itatumika katika kujaza taarifa kwa ajili ya kuondoa taarifa za wapiga kura waliopoteza sifa za kuwepo katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Habari za asubuhi tena. Pia katika kazi yetu kama waandishi wa habari, kama wafanyakazi tunaofanya kazi kwenye vyombo vya habari na utangazaji. Sasa basi, katika kuwasilisha mada yangu ya leo, nitaanza na utangulizi, lakini nitagusia nafasi ya vyombo vya utangazaji kwa jamii. Tuna nafasi gani? Na haya ni kukumbushana tu, inawezekana kabisa tunayafahamu, lakini tunapoendelea kukumbushana basi tunajua wajibu wetu kwa jamii ni nini. Tutaendelea kukumbushana wajibu wa vyombo vya utangazaji, jukumu la kuelimisha umma kuelekea uchaguzi, changamoto ambazo tunazipata kwenye tasnia, alafu nitahitimisha. Labda nianze na TCRA yenyewe. TCRA ni mamlaka ya mawasiliano Tanzania inayosimamia masuala ya mawasiliano nchini. Tunapozungumza mawasiliano, siku hizi hatu focus tu kwenye broadcasting, kwa sababu sisi ni content service provider, ni watu wa maudhui, na kama tunatoa maudhui tunatumia platform mbalimbali. Zamani ilikuwa ni radio, television tu, lakini sasa tuna mitandao ya kijamii, tuna simu vile vile zinaweza zikatoa bulk message. Yote haya ni njia ya mawasiliano ambayo sisi kama wanahabari tunatumia hizi multi platform kuwafikia wananchi.
Basi kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Patrick Kipangula, ni mkurugenzi msaidizi idara ya habari Maelezo, ninashughulikia usajili wa magazeti. Kabla ya kuanza, naomba nilete salamu tu kutoka kwa msemaji mkuu wa serikali ambaye naye alitamani kuwepo hapa, lakini kutokana na majukumu yake ameshindwa kuwepo. Kwa hiyo amenituma nije nizungumze na ninyi kuhusu maadili ya vyombo vya habari na waandishi wa habari. Labda kwa utangulizi tu niseme vyombo vya habari vina jukumu kubwa na muhimu la kuwafahamisha wananchi kuhusu masuala mbalimbali ya jamii kama Injinia Isaka alivyosema pale awali, lakini majukumu hayo ni yanabezi kwenye mambo ya kijamii, kisiasa na kiuchumi. Lakini kupitia taarifa mbalimbali zinazotolewa na vyombo vya habari, wananchi wanapata fursa ya kufanya maamuzi ya msingi bora katika maendeleo yao na kuchangia kikamilifu katika maendeleo endelevu ya taifa. Vile vile vyombo vya habari vina nafasi kubwa na muhimu katika mchakato mzima wa uchaguzi, kuanzia kipindi cha maandalizi, wakati wa kampeni, siku ya kupiga kura hadi baada ya matokeo kutangazwa.
Yenu na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na tuna hakika tumeingia kwa mguu mzuri, kwa maana ya kwamba tutaendelea kushirikiana kwa pamoja katika kutekeleza jukumu muhimu kwa taifa letu la uandikishaji wa wapiga kura, uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ili Watanzania wenye sifa kwa mujibu wa sheria waweze kupata haki yao ya kikatiba au ya kisheria, waweze kujiandikisha na hatimaye kupata haki ya kupiga kura. Ndugu washiriki, mmejifunza siku mbili hizi masuala mbalimbali ya uchaguzi na uboreshaji na namna uboreshaji utakavyoenda kufanyika. Ni matumaini ya tume taenda kupeleka taarifa hizi kwa wananchi, kuwahamasisha pasipo kuwakatisha tamaa, ili waweze kujitokeza watimize haki yao ya kikatiba kujiandikisha na hatimaye kuweza kuchagua viongozi wao. Tume iko huru muda wote, iko wazi muda wote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.